ATLAS Media TV, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe popote pale ulipo. Leo tariki 17 mwezi wa 4 ni miaka mitatu sasa tangu mji wetu wa Uvira ukumbwe na mafuriko. Sasa basi, hapa ambapo unaniona niko kwenye mto wa Kavimvira, na nikujuze tu kwamba mimi na wewe mtazamaji wangu tujiulize swali. Bado yapo taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na tariki hii ya leo. Kama jinsi unavyoona, Mheshimiwa Rubota Masumbuko Francois alijitahidi kwa ajili ya kusema kwamba hacha watengeneze huyu ukuta kwa ajili ya kusababisha mto huyu wa Kavimvira uikae nafasi yake imara na upite kwenye njia yake halisi. Lakini kupitia mvua ambazo bado zinazidi kunyesha kwenye mji wetu wa Uvira, mto tena wa Kavimvira uliacha nafasi na kupenya tena sehemu mbalimbali na kuingia sehemu ambapo wakaaji wanaishi, yani mtaani. Kwa hiyo mtazamaji wangu, acha nikusogezee tena maafa ambayo yalisababishwa na mto Kavimvira kwa hizi mvua ambazo zilinyesha kwa hizi siku mbili tatu ambazo zimepita. Kwa hiyo mengi na zaidi nifuatilie mtangazaji wako ili ushuhudie jinsi gani mafuriko Uvira bado hayajaisha. Mtazamaji wangu, kama jinsi unaona haya mazingira, hii ndio ilikuwa njia halisi ya mto Kavimvira. Yaani mto Kavimvira toka watu wanaofahamu, hapa ndo mto ulikuwa unapita. Ila cha kushangaza ukipatizama kwa saizi ni pakavu, kitu ambacho kinaweza kukufanya wewe mpaka ukajiuliza, hapa kweli ndo mto ulikuwa unapita? Hapa maji yalikwenda wapi? Lakini licha ya kwamba wakuu viongozi, Mheshimiwa Rubota Francois aliamua kufanya hiki na kile, kutia maukuta, kuangalia huenda ndio inaweza kusababisha mto wenyewe ukarudia kwa nafasi yake, lakini imeshindikana na mto Kavimvira ukakataa kurudia sehemu yake, njia yake halisi, na kupenya tena kwenda kwa ngambo ya pili ambapo ni kata ambayo inajulikana kwa jina la Muramvya. Ilienda tena huko na ikasababisha tena maafa makubwa, maana iliingia kwa wakaaji, iliharibu tena hiki na kile. Acha tu nikusogezee ili upate kushuhudia ni jinsi gani mto huu bado unaendelea kufanya maafa makubwa na kwa watu wa Uvira kufanya wazidi kupoteza imani na kusema kwamba mpaka sasa hivi bado tuko kwenye janga la mafuriko. Nisikuchoshi sana, acha nikusogezee maafa yaliyosababishwa na mto huu wa Kavimvira. Nadhani mpaka hapa bado unafuatilia video hii ambayo Atlas Media TV iliamua kukuletea kwa siku ya leo, ambayo ni miaka mitatu sasa toka mji wetu wa Uvira ukumbwe na mafuriko. Na hapa ambapo nilipo, hii ndo njia ambayo mto Kavimvira uliamua kujichagulia mwenyewe baada ya kufanyiwa ukarabati, lakini iliamua kupasua na kuenda sehemu ambayo sio. Hapa kama jinsi unaniona nakuwa kwenye kata la Kao, nakuwa sehemu ambapo inajulikana kwa jina la Muramvya, sio tena Kavimvira. Hapa nakuwa Muramvya, na ndio maana mto Kavimvira uliamua kuacha sehemu ambapo watu walijitahidi kujenga kwa ajili ya kuingia kwenye njia yake halali, ikaingia hapa na ikaleta maafa makubwa ambayo ndazidi kukusogezea na kukuonesha ya kwamba mpaka sasa hivi mto Kavimvira bado haujakubali kurudia pa nafasi yake halisi. Endelea kufuatilia video hii na uendelee kufuatilia matukio ambayo yanazidi kusababishwa na mto huyu huyu wa Kavimvira. Nifuate. Hii ni shida ambayo naipitia mimi mtangazaji wako, na hapa ambapo naelekea sehemu ya Muramvya upande wa pili. Da! I say, yani wewe acha tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimevuka salama, lakini kweli hali sio nzuri na haijaridhisha mtazamaji wangu. Naamua kuvuka upande wa pili ili nikusogezee, maana nilikwambia mto Kavimvira ulipenya na kuacha njia yake ya halali na kuvuka sehemu kando ambapo ulifanya tena masama baada ya hizi mvua ambazo zilinyesha hizi siku ambazo zilipita juzi, jana, juzi yake. Maana nimekuja hapa na leo hii kumbushe tena kwamba ni miaka mitatu mji wa ukumbwe na mafuriko. Siku ya leo kama tarehe 7 mwezi wa 4, siku wakaji wa Uvira walikumbwa na matatizo. Baadhi ya wenzetu walipoteza maisha, wazazi walipoteza watoto, walipoteza wengi, kupoteza vitu vyao vya thamani, kupoteza nyumba zao, na mpaka sasa hivi kuna familia au kuna mauwanja, kuna sehemu ambapo kuna nyumba ambazo Hawajawahi kurudi tena toka kipindi kile mpaka sasa hivi. Ndio maana wahanga wa mafuriko bado wanaishi makambini, wengine mpaka sasa hivi bado wanazurura. Hayo yote ni kufatana tu na majanga ambayo yalisababishiwa na mito mbalimbali. Bado tuko kwenye mto wa Kavimvira. Hebu tizama mazingira ya hii nyumba hapa, mtazamaji wangu. Ilikuwa ni nyumba nzuri, ilikuwa inaishi ndani watu, ilikuwa inaishi kwa familia, nyumba ingine hapo iko jirani, lakini kufatana na hali halisi na hali ya mto wetu wa Kavimvira ambayo umeshindikana na kukubaliana na kusema kwamba urudi sehemu yake husika, ulipenya tena na kufanya wakaaji wa hapa, licha kwamba walikuwa walishakuwa na matumaini ya kusema kwamba watarudi kuja kuishi, wamepoteza tena matumaini kwa sababu nyumba tena iko ndani ya maji. Mpaka sasa hivi kwenye mji wetu wa Uvira hali sio nzuri. Hebu acha nikuachie nafasi kwanza mtazamaji wangu ili utizame hali halisi. Hapa niko kwenye kata la Muramvya, sio tena Kavimvira, hapa ni Muramvya sasa. Unaweza ukawa uko nje ya nchi, uko nje ya Uvira, unajua kutofautisha kata za nyumbani. Baada ya kukuonesha Kavimvira, hapa nimeshavuka maji, niko Muramvya. Huku kote kama jinsi unapaona, unaweza kusema kwamba hakujawahi kuishi watu. Kulikuwa kunaishi watu, kulikuwa majumba mengi, kulikuwa vitu vingi, lakini mpaka leo hii hakujawahi tena kujengwa nyumba, hakujawahi tena kurudi kuishi mtu. Utaishije mfano kwa hali kama hii? Yaani wakaaji wa Uvira tunaishi kwa kusema kwamba unaposikia mvua imeanza tu, chonjo, usingizi umekata, maana haujui ni wapi maji yatatokea, haujui ni wapi matatizo yataanzia. Nisikuchoshi sana mtazamaji wangu, fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Mtazamaji wangu, kama jinsi unavyoniona tayari niko ndani ya kambi la wahanga wa mafuriko. Ili kambi liliundwa toka siku ile ambayo mji wa Uvira ulikumbwa na mafuriko, na ilikuwa tariki 17 mwezi wa 4 mwaka 2020. Basi acha nikusogezee hali halisi na tupate kuwaona wahanga wa mafuriko wanaishije, wanaendeleaje kwa muda wa hii miaka mitatu yote. Na nikukumbushe tu kwamba sababu muhimu ambayo ilitufanya kuwa hapa ni kuja kuwajulia hali, na pia leo hii wana sherehe kidogo ambao walifanya kwa ajili ya kumbukumbu ya wenzao ambao walitangulia mbele ya haki, waliokumbwa na matatizo siku hiyo ambayo mji wetu wa Uvira ulikumbwa na matatizo. Basi acha nikusogezee hali halisi ya kambi hii na utasikia mahojiano ya wakuu viongozi ambao wanasimamia kambi hii toka mwanzo hadi siku ya leo ambao sasa hivi wana miaka mitatu wako ndani ya kambi hii. Endelea kunifuatilia ili nikusogezee mazingira ya kambi ya wahanga wa mafuriko. Wewe unaweza ukawa uko mbali na Uvira, unaweza ukawa uko nje ya nchi na haujawahi kupitia maisha ya kambi. Lakini kambi yenyewe acha nikwambie kuwa ndo hii sasa, na haya ndo mazingira ya wale wahanga wa mafuriko ambao wanapitia na wanaishi. Acha tu nikwambie kuwa hali sio nzuri. Ukitizama kweli kwa afya ya binadamu, hali sio nzuri na hairidhishi kama jinsi wewe mwenyewe uko unazidi kwenda unashuhudia matukio. Lakini kwa kuwa leo waliandaa hiyo sherehe ya kusema kwamba wafanye basi kumbukumbu ya hiyo miaka mitatu ambayo wanaishi humu ndani, ndio maana tuliona Atlas Media TV acha tuungane nao kwa njia moja ama nyingine. Habari yenu? Mimi ni mtangazaji wa Atlas Media TV. Naona hapa ndo mlikuwa mnapiga piga madikodiko. Mama, hebu kwanza tuongee kidogo. Unaitwa nani mamangu?
Mimi naita jina Magaderena Muboga.
Magadarina, hapa naona ndo palikuwa madikodiko. Leo mlikuwa na sherehe ya nini?
Sherehe ya kutokana ajili ya mafuriko.
Leo mnaeneza miaka mingapi hapa?
Leo miaka 3 hivi tunaeneza kwa katika ile miaka 3 tulikimbia maji ya Mulongwe mwezi wa 4 tarehe 17.
Ndio. Poleni sana kwa muda mrefu mko hapa kweli.
Tumesha poa mama.
Ninyi ni wahanga wa mafuriko na ukitizama maisha ambayo mnayaishi ni kitu ambacho hakijaridhisha. Hivi vitu ambavyo mlipika, maana naona hapa kulikuwa na chakula, kulikuwa hiki na kile.
Chakula ndi
Ni msaada wa mtu alitoa au ni mlichanga changa tu?
sisi peke yeah.
Mlijichangia changia? Kuna kamera iko pale na kufuata wewe kama mama ambaye sasa hivi unapitia miaka mitatu kambini, na kambini unajua maisha gani ambayo watu wanaishi. Ni kitu gani unacho cha kuongea?
Mimi na hapo ongea kutokana ajili ya nini?
Hali ambayo mnaishi hapa.
Hali tunaishi hapa ni hali ya maisha ya tabu. Kwa nini tumeketi hapa ndani ya bashi
Na serikali haisemi chochote.
na serikali haitujali?
Wewe kama mama una matumaini ya kusema utaendelea kuishi hapa au vipi?
No, haiwezekane.
Nini ambayo unahitaji?
Tunahitaji watupe fasi mahali kwenye tutaishi.
Naona hapa kuna watoto ndo wengi, watoto wanasomaje?
Wanasoma kwa shida na wengine hawasomi.
Na ukitizama wakaaji ambao wanaishi hapa kwenye hii kambi ya wahanga wa mafuriko, baadhi yao wengi wanajishughulisha na kazi gani?
Ya kwenda unahangaika kusombeana michanga, yani umepata mteja kukwambia wendo nifulie, unaenda kufua ndio ujue hali ya kukula.
Ndugu zetu walipoteza maisha, ilikuwa tariki 17 mwezi wa 4 mwaka 2020.
Ndio
Wewe kama wewe una neno gani la kuwaenzi wale ndugu zetu ambao walipoteza maisha, walitangulia mbele za haki? Neno la kuwaenzi wewe kama mama.
sisi tunawaombea Mungu awaweke mahali kwenye walipokwenda.
Awapunguzie adhabu za kaburini, asiwahesabili wingi wa dhambi.
Awa. Asante sana.
Na ninyi bado mnaishi kwenye matatizo, lakini kifo kiliumbwa, sisi wote tutakufa.
Ndio. Yani mwanadamu hawezi akaishi hapa chini ya jua, tunajua sababu sisi sote ni wenye kwenda.
Asante sana mama, na tuko pamoja.
Ndiyo mama.
Habari yenu warembo?
Salama.
Na ninyi mnaishi humu? Hapa ni saluni au nyumba ya mtu?
Nyumba mtu tunagawa.
Ah, kwa hiyo mnaishi ninyi wote hivi? Ah, ndio maana mko warembo kweli. Lakini ngoja kwanza niongee na ninyi kidogo. Na ninyi ni wahanga wa mafuriko au ninyi mko kivyenu?
Na sisi ni wanga wa
Wanga mafuriko.
Afu huyo ni mstaarabu sana. Unaongea unatulia eh? Na leo mna sherehe nasikia eh? Mna sherehe mmeandaa pale. Ndio maana unaona kidogo sister kapendeza, madam si wewe bado unasukwa eh?
Yana
nasukwa juu na mimi nipendeze.
Aha, wewe kwanza una miaka mingapi unaishi hapa kambini?
Mimi tatu hii nani.
tokea mafuriko.
Lakini wewe hapana.
Yani mimi na ni mkeni, nimekuja tu kumtembelea ndugu yangu.
Wewe ni mgeni. Hapana, sio kumtembelea, ulikuja kwa sababu ulisikia kule kuna madiko diko kule.
Kuna video kule. Kwa chakua huko.
Atlas Media TV tuliongea na wamama, tuliongea na wababa, lakini hawa ni mabinti sasa. Hebu tuambie kwanza mazingira hapa kambini, unaona nyinyi ni watoto wanawake, mazingira yakoje hapa? Mnaishi vizuri kweli?
Mazingira ni mabaya.
Tatizo nini hasa?
Tatizo kwanza yenye mazingira yenye kwa hapa ya mbaya, fasi ya kuishi.
Okay.
Unakutanisha uko na baba na mama yako, me unakia jikutanisha mnalala mwe wote mnachangia chambre moya.
Kweli.
Ndio.
Sasa binti kama wewe na mama na baba tena mnalala chumba kimoja, shida.
Nalala nitafanya ndio maisha.
Sasa kama una mpenzi wako vile anakuja kukutembelea tembelea,
Mimi namfuata yeye kule, hapana mimi yako hapa.
na hiyo sasa ndio inakuwa matatizo. Unaona, unapojikuta mazingira ya nyumbani hayako sawa, unachukua plan B. Hapo sasa ndio inakuwa ni matatizo. Wewe kama wewe, wale ambao wanakufuata sasa hivi, huenda kuna mtu anaweza kuwa anakusikiliza kwenye redio, kwenye TV, unaweza kumwambia historia gani ambayo watu hasa mabinti, watoto wanawake wanapitia hapa? Kuna unyanyasaji ambao unafanyika au kuna mahitaji ambayo mnayahitaji mnayakosa?
Ndiyo mahitaji iko mingi. Kwanza selo kusie watoto wanamke. Unajikutanisha selo kwanza fasi kwanza kuisha maisha inakia vigumu.
Okay.
Unajikutanisha niko na besoin ya kitu, maisha inakia magumu, selo mama hana kitu hakuna.
Yeah. Possibility hakuna.
Unajikutanisha niko na besoin ya étude na maki nisome, najikutanisha maisha ya kwetu inakia vigumu. Ndio maana naweza shauri wenzangu wanamke selo kisimie niko kisi naishi il faut aheshimie mzazi juu mzazi anafanza make anafanza kazi yoyote ile juu atutafutie sisi watoto wanamke. Me watoto wanamke sie tunajivunia. Mie naweza selo kisi mimi nawe kupenda kitu mimi naweza penda.
Kufatana na matatizo ambayo unaishi,
Matatizo yenye mimi naishi yamo. Fasi kwanza kuishi.
nafasi ya kuishi, maana maisha ya kambi sio mazuri.
Ndio. Kazi.
Unaweza ukafanya kazi gani?
Kazi mie nafanyaka kazi yote ile mie ninaweza tu pata. Kusuka naweza. Kuchuruza selo make mimi naweza sana, surtout sana ni kuchuruzi.
Ulishawahi kufanya biashara gani?
Nishawahi kuchuruza makala, nishawahi kuchuruza manguo, kuchoma mamindi vile wakikia mamake narangua nachoma bia vile nasoma.
Unasoma lakini? Unasoma wapi na ni darasa la ngapi?
Niko msixieme na nasomea ku Institut d'Uvira.
Unaitwa nani?
Tulia Kashindi.
Nikija kutafuta kwa mara ya pili nitakukuta.
Ndio utanikuta na hapa ndio mimi naishi numero 86 na 29.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Kama jinsi nilivyokuambia mtazamaji wa Atlas Media TV, baada ya kuonesha matukio mbalimbali ya mto Kavimvira iliyosababishwa na janga la mafuriko, hapa niko kwenye kambi ya wahanga wa mafuriko ambao sasa hivi nimepita ni miaka 3 wanaishi hapa. Hawa baba zangu ambao unaniona niko kati yao ndio wababa viongozi mbalimbali ambao watapata nafasi ya kujitambulisha, watambue, na kupitia wao ndo tutaelewa mengi Tia mazingira ambayo wahanga hawa wa mafuriko wanayaishi kwa kipindi chote cha hii miaka 3 wako hapa. Kwanza wajitambulishe, nianze na baba. Karibu, kwa majina unaitwa nani na watu wakutambue wewe unasimama kama nani hapa?
Asante. Mimi naitwa kwa majina fuatayo: Rubonezwa Mbarato Joseph. Mimi ni representant wa sinistrés Uvira na territoire ya Uvira.
Asante sana, nadhani umemsikia. Ninaye baba yangu mwingine hapa, naye ajitambulishe kwa majina umtambue.
Kwa kweli nashukuru sana kwa majina, ninaitwa Kabaso Kalongo Jonas. Nakuwa coordinateur wa site hii ambayo ina represente Eglise 8e CEPAC hapa katika site hii ambayo inaitwa site 8e CEPAC.
Sijachelewa, ninaye kiongozi mwingine hapa.
Kwa kweli nashukuru sana. Mimi naitwa kwa majina yafuatayo: George Mkuku, premier conseiller wa site ya 8e CEPAC hapa Kasenga.
Na kwa kumalizia kaka.
Ndio, mimi naitwa kwa jina la Ali Munga Prosper, mimi ndio president wa site hii ya 8e CEPAC Kasenga.
Asante sana. Nadhani kwa majina yao umeshawaelewa na the way ninavyowasikia ni watu muhimu sana hapa, kwa sababu kila mmoja ana cheo chake ambacho ni cheo cha muhimu sana na ni kikubwa. Acha basi nianze na baba hapa atuelezee toka mafuriko, toka mji wetu wa Uvira ulikumbwa na mafuriko mpaka leo hii tuna miaka 3. Je, wakaaji ambao wako wanapatikana hapa au wahanga wa mafuriko kuanzia miaka hii mwaka wa kwanza mpaka leo wa tatu wanaishije? Mazingira yao yako vipi?
Kwa kweli kama jinsi unavyoona kwamba wahanga wa mafuriko katika mji wetu wa Uvira na precisement kwa site hii 8e CEPAC, hali yao sio nzuri kabisa kikawaida, kibinadamu sio nzuri, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo watu wanaweza wakahitaji lakini hawana nayo, kwa sababu misaada ambayo inaweza ikawafaa katika maisha hakuna. Na kuna wengine ambao wanapata maradhi mbalimbali, magonjwa, njaa, vitu vya mambo ya choo, vitu ya sante hakuna, lakini wanaishi tu ni kwa neema ya Mungu, kwa sababu ni hivyo tu, serikali imeacha, lakini ni neema tu, watu wanaishi kwa neema. Basi ndo naweza nikasema hiyo kwa kifupi.
Asante sana. Nikitizama miaka ya nyuma kwenye hili kambi palikuwa watu wengi na palikuwa uvumi mkubwa sana, ila kwa sasa naona kama vile kama kuna kitu kimepungua hapa eh? Kuna baadhi ya watu wameondoka au inakuwaje?
Kuna baadhi ya watu wameondoka, wameenda Nakyoya, ambao wamechukuliwa na Croix Rouge, imechukua watu jamaa ya 51 ambao wameungana pamoja na wengine kutoka site mbalimbali za mji wakawapeleka Nakyoya. Kule kuko zaidi ya jamaa 100 na zaidi wanakyoya kwa leo ambazo zinatokea hapa na sehemu zingine Kavimvira, labda zaidi madone mingi mtaipata kwa representant Barato ambaye anajua hii site imetosha wangapi. Hapa tumetosha 51 kwa kwenda pale Nakyoya.
Asi tukupatie nafasi kiongozi, maana unasema kwamba vingi tunaweza tukavipata kupitia wewe. Imekuwaje kuwaje wamoja wakachukuliwa wakapata nafasi ya kupelekwa Nakyoya na wengine wakabaki hapa? Nini ni utaratibu gani waliufanya na kwa nini wamoja wapate nafasi ya kuondoka na wengine wabaki hapa?
Nitaanza kwanza kukujibia kufuatana na gisi uliuliza ulizo. Umesema kwamba hapa kulikuwa watu wengi na sasa umeona wamoja wametoka. Sijui kama unaweza ukakumbuka wakati mmoja hapa kulikuwa mahubiri.
Kipindi kile Rose Muhando alikuja?
Ndio.
Ah, okay.
Kumetoka watu
51.
51. Wamekwenda wengi, wameenda nyumbani, wengine wakaenda kupanga manyumba. Na kweli ule baba alisaidia sana. Naona kwenye tunaweza anzia kwanza, naona kama kule kote kuko wazi sasa. Sasa vile umesikia ndugu kama sio nasema, ukatoka wengine 51 wakaenda kule Nakyoya ambao Croix Rouge alibeba. Ni kusema tuko na tofauti tatu ya Croix Rouge. Kuko Croix Rouge
Luxembourg, Française,
Luxembourg, kuko Croix Rouge Espagnol na kuko Croix Rouge Française.
Française.
Sasa Luxembourg ndio ilibeba wale watu kule na Croix Rouge Espagnol nayo wakafanya kingine, walipana meme vitu kidogo kidogo kwa watu wanabaki hapa. Unapaswa kujua kama humu mlikuwa watu 200, 300 na zaidi.
300 na zaidi
Asante sana.
Ndio walikuwa wanaishi hapa,
ndio walikuwa wanaishi hapa, 230 na zaidi kidogo.
Ndio kwa leo kuna bakia 200 na zaidi tena kidogo. Nikusema sasa vile umesikia wanasema tunangoja mwingine Msamaria mwenye anaweza kuja naye tena akasaidia akachukua wengine, na wale wengine manyumba zao zingali ndani maji.
akachukua wengine.
Kuna umoja wana meme kwenye wanaweza kwenda.
Ndio.
Alikwambia tuna magumu, sababu na mimi mwenyewe ni mwasirika anaye pia
Magumu. Hata mimi pia.
Ni shida sana.
amesema na yeye pia, na ni kweli.
Ndio, ni kweli.
Sawa, nakwambia la charité bien ordonnée commence par toi-même.
Commence par soi-même.
Kwa mimi.
Alors si wote tuko wasirika, hata na sisi tunatafuta siku watatudeplace watubebe, na kwa hiyo tunaweza tunangoja tu serikali ikamate maamuzi, sababu hao wote wangali humu hawana nafasi za kwenda, wako wanatafuta gouvernement provincial peut-être inaweza ikawapatia lotissement kusudi watoe. Hii ni nafasi ya kanisa, na tena hatuwezi sema mengi bila kumshukuru hata mchungaji Kavuye ambaye amekubali hao watu wabaki hapa miaka 3.
Hii miaka yote.
Kwanza nimesikia kwamba kuna projet ya kujenga university hapa, lakini wanabaki tu sababu huyu mzee ana ni mtu wa hekima, iko anawaza watu ni kuwafukuza kwa kinguvu wataenda wapi? Ndio pale unaona kama wako humu, madawa hakuna, chakula hawana, na unajua meme kama hema ina garantia miezi 6. Mena c'est maintenant 3 ans bako humu mu mahema. Donc mvula iko inanyesha, wanahangaika sana. Watoto, magonjwa ni mengi, c'est beaucoup de problèmes. Ndio pale nilisikia unasema kama kweli twende tuna, na hata na wewe unaweza kuwa interprète wetu, tusaidie, unaweza jua kwenye mlango, unaweza piga hodi, unakuja.
Ndio. Na ndio maana niko hapa.
Asante sana, kama ndio maana uko hapa, magumu hayo ulishayasikia na unayaona. One watoto gisi watoto wana wengi watembea, wanatembea bila viato, wanasoma très difficilement, na unajua masomo ya Mkongo ni kufukuza watoto, njoo hivyo. Hizi mahema unaona huko manani mingi mingi zenye zilicontribuer, na tungeomba wale watu wenyewe walicontribuer dès le début, sababu hata maandiko yanasema heri mwisho kuliko mwanzo.
Ndio, ndio.
Unaweza kuwa ulisaidia mwanzo ukadefair, mais mwisho wataona kama haukupana. Lakini si vous continuez toujours à participer, watasema watakuombea Mungu, Mungu akubariki. Na ndio maana uliona leo tuna commémorer hii troisième anniversaire ya nani ya sinistre yenye ilipita, mai iliyala, watu walikufa, manyumba zilienda, mali ilienda. Donc hatuwezi sababu hii siku, la nuit du 16 au 17 avril 2020 ni siku yenye hatuwezi sababu maisha yetu.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Hebu ngoja kwanza nikurudilie wewe, kama ulisema unasimama kama ni mshauri mkuu, yaani kama watu wanapatana hapa ni kwa sababu yako wewe.
Conseiller, premier conseiller. Ndio. Ndio.
Na baba nilimsikia pale kusema kwamba kipindi kile palikuwa mkutano hapa, Rose Muhando alikuja na crew nzima ya watu na watu wa Uvira walisherekea sana hapa, na kuna wengi ambao walibahatika hata kupata vingi kupitia neno la Mungu ambalo walitolewa hapa.
Ndio.
Na mkuu kiongozi alisema kwamba kuna baadhi ya wahanga wa mafuriko ambao walipata ile bahati ya kusaidiwa kupitia ule mkutano ambao Rose Muhando alikuja kufanya hapa.
Ndio.
Ilikuwaje na ni msaada gani ambao walipata wale wahanga wa mafuriko mpaka wakajikuta hawako tena hapa, wametoka?
Sasa ilikuwa kama ni neema. Ilikuwa kama ni neema tu ya Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Juu wakati Rose Muhando amefika hapa kusema kama atafanya mahubiri, kwanza ametosha franka zake kidogo, ametosha kabisa dola 200 200 kwa kila mtu.
Baada ya kukuta haya mazingira haya
Ndio.
Baada ya kukuta hii mazingira, roho akamuingia, akaisikia ameguswa, roho akamuingia, akawaambia hii maisha ni magumu.
akasikia ameguswa. Ndiyo.
Kwanza umu violence tunaviolea watoto. Ngambo yangu hizi nyumba ziko 2 mètres sur 4. Binafsi niko na watoto 9 mule mule mwa ile nyumba, takojoaje, ulale aje, magumu. Niko na fie waseza gaso diseta na wengine badiza, tunalala si wote mnyumba ya 2 mètres sur 4. Kwani ni magumu,
Shida ni magumu kabisa.
ni violence tunaviole.
Ndiyo, ndiyo.
Ni Mungu tu kuturehemu, ni Mungu tu kuturehemu.
Ni jambo linasikitisha sana.
Na hii nyumba wamejenga urgence kusimwa, lakini ni neema kubwa kufikisha miaka 3. Kwanza pepo inaanza kuya nyumba kwa wakati unaanza anguka, buko unaruka na miti ilishaoza.
Huko mnaruka.
Sawa sawa baba, tunakuelewa.
Kumbe Mungu atusaidie, serikali tukumbuke tu itutoshe hapa. Na njoo maana tulione ni neema ya Mungu tena kufikisha hii miaka 3. Tumo humu, tumo humu na kukumbuka kabisa sisi ni wanani, sisi ni wanani kwa ile wakati.
Na ndio maana mliamua leo kufanya kale kaka sherehe kidogo, mkafanya kumbukumbu.
Ni wakati ngumu, ilikuwa wakati mzito, hata dunia nzima imejua mambo. Ndio maana tumefanya hii ya kufikisha miaka 3 ya kukumbuka.
Mtazamaji wa Atlas Media TV, kama jinsi nilivyokuambia, hapa niko kwenye kambi ya wahanga wa mafuriko ambao sasa hivi leo hii wametimiza miaka 3 wako hapa, na hao ambao wako hapa ndio wakuu viongozi ambao wapo kwa ajili ya kuwalinda watu wao kama wanaishi kwenye usalama, licha ya kwamba mahali ambao wanapitia ni duni, ni shida, wako kwenye matatizo, wanahitaji vitu vingi ambao wanavikosa kama jinsi kiongozi alivitaja. Lakini siku ya leo ni tariki 17 mwezi wa 4. Nikukumbushe tena kwamba ndio siku mji wetu wa Uvira ulikumbwa na matatizo. Watu walipoteza maisha, walipoteza vitu, walipoteza mali. Ndio maana kambi hii ambayo iliundwa toka siku ile, ndio maana siku ya tariki kama ya leo iliamua tena kufanya kumbukumbu, na utaona utafata hotuba mbalimbali na utashuhudia ni vitu gani ambavyo waliviandaa kwa siku ya leo kwa ajili ya kukumbuka wenzao ambao walitangulia mbele ya haki kupitia janga lile la mafuriko ambalo lilifanyika. Basi kiongozi, kwa kumalizia tu, tusiwachoshi sana maana mna vitu vingi ambavyo mtavifanya. Hebu ni ujumbe gani ambao unaweza ukatumia wakuu viongozi ambao sasa hivi bado wanajiulizaga, je, Uvira mpaka sasa hivi mafuriko yapo au hayapo? Uvira mpaka sasa hivi, je, wale wahanga wa mafuriko wanaishije? Kwa kifupi, ujumbe gani ambao unaweza waambia watu ambao sasa hivi huenda hawabahatiki kufuata TV, hawabahatiki kujua taarifa yoyote, lakini kupitia Atlas Media TV wanaweza wakapata kujua kumbe mpaka sasa hivi wale watu wako hivi. Ni ujumbe wako tu wewe.
Asante. Kwa kweli, acha kwanza kabla niingie kwenye ujumbe, tumshukuru kwanza mchungaji wa kanisa la WTM CEPAC Baba Amos Kavuye Ndondo kwa upendo mwingi ambao ameuonyesha.
Papa Kavuye.
Tulipokwenda kumuomba nafasi hii hakusita, ni moja kwa moja alikubali na alisema kwamba hawa watu, na mnukulu, watatoka hapa mpaka serikali iwachukulie hatua ya kuwapeleka sehemu nafasi ambako watakuwa wamepata ya kuishi.
Ndiyo.
Pia tumshukuru huyu kijana wetu ambaye ni Dieudonne Kabaso ambaye ameleta mawazo haya ya kuleta mawazo ya kujenga hema. Wengi wamecheka, wametukana, wamesema kwa nini unaleta watu hapa, lakini hautaweza.
Hautaweza.
Lakini Mungu ni mkuu kwa kuona namna gani ilienda iko inanenepa, inapanuka mpaka vile watu wote wakawa wako hapa. Kwa hiyo kwa kweli lazima tuwashukuru hao watu kwa yale matendo makubwa ambayo wameyafanya tokea wakati wa mafuriko. Na kwa sasa recommendation kubwa ambayo naweza nikaitoa ni kwa serikali ni kama hii. Mafuriko, watu wa mahanga mafuriko bado wako kwenye uwanja wa CEPAC. Na huu uwanja sio uwanja wa serikali, una wenye nao, ni CEPAC, ni kanisa. Muda wote ule ambao serikali itachukua madisposition, watu wako katika hali mbaya hapa. Serikali ifikirie zaidi namna ya kutosha watu hapa na kuwapatia mafasi ambazo wanaweza wakaishi na jamaa zao, na kuangalia namna gani wanaweza wakaanza maisha kuzero, na kuangalia jinsi wanaweza wakapanda na wao kama watu wengine mjini. Hiyo ndio naweza kuleta kama recommendation, kwa sababu watu hawezi kuendelea kuishi namna hii katika hali ya mahema ambazo ziko na miaka 3.
Miaka yote.
Ingawaje kuko wale wanaleta hema leo 1, 2, 3, lakini haitoshi kwa maisha ya kibinadamu watu kufanya miaka 3 katika nchi yao ambamo wamezaliwa, na serikali iko inaona, lakini hatujui kama wanajali au hawajali. Hilo ndio naweza nikaleta sawa recommendation, serikali iangalie namna gani inaweza kushughulikia raia wao ambao wako katika site hii ya WTM CEPAC Uvira.
Asante sana na nashukuru. Basi tuendelee na harakati zingine.
Asante. Na sisi tunakushukuru pia.
Haya. Asante.